Damu ya Yesu inao uwezo wa kutimiza ndoto zako za mafanikio unazoziotaga. Wapo watu wanazimisha ndoto zako. Leo nimeota, eti nimeota leo nina nyumba yangu mwenyewe, sijui nimejenga lini, lakini nimeota niko kwangu. Leo nimeota nimejenga eti nyumba nzuri, bado tu kuhamia. Leo nimeota nimepata kazi nzuri. Ndoto nzuri zinazimishwa, lakini damu ya Yesu nina hakika kabisa kwa ushahidi wa maandiko, kazi yake ni kutimiza maono au ndoto njema za mafanikio unazoziotaga. Kwa nini ndoto zako unabakia tu kuota mafanikio haitimii? Leo mwaka wa 5 na zingine za mafanikio umezisahau, na Mungu anazidi kukuletea zingine, nazo bado hazitimii. Yupo adui wa kiroho, yupo adui kwenye ulimwengu wa roho, kazi yake ni kuzuia ndoto unazoziota za mafanikio, hutaka uzipate. Inatakiwa damu. Yusufu alikuwa anaota, lakini hajui kutafsiri ndoto zake. Kati narejea ili haya maandiko, nikagundua Yusufu alikuwa anaoteshwa ndoto na Mungu za kuinuliwa juu sana, lakini tatizo tafsiri hajui. Alipopeleka ndoto zake za mafanikio kutoka kwa Mungu, alipopeleka ndoto zake za mafanikio kwa watu, kwa ndugu zake, wakataka kuzima ndoto zake zisije zikatimia. Awe masikini kama alivyo, aje kufa maskini. Wakati Mungu kapanga. Na Mungu anapotaka kukubariki, kukupa vitu vyema, atakujia kwa njia ya ndoto mara nyingine. Lakini yupo adui. Unapoota adui yupo na anajua umeota nini, kwa sababu ndoto zote unazoota unachukuliwa, unazamishwa na Mungu au na Roho Mtakatifu katika ulimwengu wa roho. Unaanza kuona vitu katika ulimwengu wa roho, japo najiona uko duniani kwenye ndoto. Yesu asifiwe sana.